Allahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqarar. Waja'alu lillahi andadan liyudillu an sabilihi qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Qul li'ibadi alladhina amanu yuqimu as-salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa. Aya ngapi hiyo? 38. Basi angalau labda tuweke lengo hapo, alafu tutakuja kuangalia kama tunaweza kusonga mbele au haya. Suratu Ibrahim aya ya 28. Alam tara. Hizi alam tara kwenye Qur'ani ziko nyingi kidogo, na tunasema madhumuni yake hasa si kutizama kwa macho, madhumuni yake ni kutafakari. Je, hujaona? Alam tara, je hujaona? Ile a manake je, lam huja, tara ona, alam tara, je hujaona? Lakini kuona huku si kwa macho hasa, kwa mazingatio. Yanaweza kuwa macho yanahusika, lakini katika kuona, baada ya kushakuona unazingatia. Kwa hivyo lengo kwamba je, hamjazingatia, hamjatia mambo akilini kwa kutazama vizuri? Ndio muradi wa alam tara. Hata ile tuliyozoea alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, tafsiri yake ndio hiyo. Je, hujaona? Maana yake hujazingatia. Kwa sababu wakati inateremka aya ile, tukio la watu wa ndovu lishapita muda mrefu sana, kwa sababu historia inaonyesha kwa mwaka ule ndio mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallam kaanza kuteremshwa Qur'ani akiwa na miaka 40, na Alam Tara si sura ya kwanza kuteremka. Kwa hivyo kwa vyovyote vile Alam Tara pale manake ni mazingatio ya lile tukio, sio lazima kwa yule aliyeona kwa macho, hata kwa yule ambaye kapata tu ile taarifa. Kwa hivyo ni mazingatio. Na hapa alam tara ila alladhina, je, hujawaona wale ambao badalu ni'matallahi, wameigeuza neema Mwenyezi Mungu kufran, kuwa ni ukafiri. Wamepewa neema Mwenyezi Mungu wakaigeuza ikawa kufuru. Badala ya kushukuru wao wakafanyaje? Wakakufuru. Mtu kapewa mali, badala ya kuitumia mali kwa njia za kheri, anaitumia kwa njia za nini? Za shari. Mtu amepewa nguvu ya mwili, baada ya kutumia kwa ajili ya uzalishaji mali, anaonea wenzake. Neematullahi kaibadilisha imekuwa nini? Imekuwa kufuru. Na kufuru hapa sio maana yake lazima kumshirikisha Mungu au kuabudu chengine. Kufuru neema maana yake kuitumia vibaya ile neema Mwenyezi Mungu, tofauti na yale malengo yaliyowekwa kwa neema ile. Kapewa ufasaha wa maneno, badala ya kukaa akafahamisha mambo magumu yakawa mepesi kwa wenziwe, yeye anatukana kwa fasaha yake aliyopewa, anakashifu watu kwa fasaha yake aliyopewa, anadhalilisha watu kwa fasaha yake aliyopewa. Bado kabadilisha neema Mwenyezi Mungu kuwa ni nini? Kufuru, sio shukrani. Sasa ilikuwa neema Allahi iwe shukran, kumshukuru Mwenyezi Mungu, neema ile yake aifanya kufran, akakufuru. Alam tara ila alladhina, je, hujawaona wale ambao badalu neematallahi kufran, wameigeuza neema Mwenyezi Mungu kuwa ni kukufuru badala ya kushukuru. Na hii sasa inatugusa sote kwa kuzingatia. Tuzingatie kuwa unapopewa neema ya Mwenyezi Mungu, Basi kwako iwe ni shukrani. Na shukrani ya kwanza ni kuitendea haki ile neema uliopewa, kuitumia neema ile katika mambo ya kheri, mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayataka, yanamridhisha Mwenyezi Mungu, sio kwenye mambo ya shari, mambo ya maasi yanayomkera Mwenyezi Mungu. Itakuwa bado ile neema uliopewa umebadilisha sasa, imekuwa badala ya shukrani imekuwa ni nini? Imekuwa ni kufru. Hilo la kwanza, badalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawari, na wakawaweka watu wao katika mji wa maangamizi. Wa ahallu qaumahum, wakawaweka watu wao dara, mji albawari wa maangamizi, yani watu wao wakawaweka pabaya kwa ile neema waliopewa. Kama nchi ilikuwa tajiri, wakaifanya ile nchi sasa kuwa ni nchi ya ufuska, nchi ya ovyo. Kwa hivyo watu wao wakawaweka mahala pabaya kwa ule utajiri waliopewa. Na kama ni family kapata mali nzuri, neema nzuri ya mali, basi akawafanya watoto wake wao wanajiona wao sasa ni watu wazungu, watu wa kutanua, watu wa fujo. Kwa hivyo akawaweka katika mji wa nini? Wa maangamizi. Na kama alipata ujuzi na elimu, basi akawapa kiburi watu wake, wakajiona wanatamba kwa wengine, dara albawari. Kama akapata umaarufu, basi ndio hivyo tena, wakawa wanaonea watu, wanakuwa matapeli, hawaogopi sheria, hawaogopi chochote, daral bawari. Kawaweka watu wake, wahalu qaumahum, wakaweka watu wao mji wa maangamizi, yani wakawaweka pabaya watu wao. Wa ahallu qaumahum, wakawaweka watu wao daral bawari, mji wa maangamizi, mahala pa kuangamia. Ile neema hawakuitumia vizuri, kwanza hawakushukuru, wamekufuru, alafu pili wamesababisha watu wao wakae mahala pabaya kwa ile neema waliopewa. Tumefahamiana? Sababu unaweza kupewa neema ya mali ikakusaidia kuongeza uchamungu na ukatengeneza watu wako wakawa wacha Mungu. Unaweza kupewa neema ya uongozi ikakusaidia kujenga uadilifu na kuwafanya watu wako wakawa waadilifu, watenda haki kwa wengine. Unaweza kupewa neema ya elimu ikawasaidia watu na wakafanya familia yako iheshimike kwa elimu uliopewa. Lakini kinyume chake, ukiwa umepewa neema hizo halafu ukazitumia vibaya, ikawa badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo unakufuru, unatamba, unafanya kiburi, unajiona, unajionesha, unadharau, na watu wako unawaweka mahala pabaya kwa neema ile ile, wanatamba, wanaharibu. Sasa hao lazima kuangalia kwa mazingatio. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema alam tara, je, hujawaona? Maana hujawaangalia kwa mazingatio. Alam tara ila alladhina, hujawaona wale ambao badalu ni'matallahi kufran, wameigeuza, wameibadilisha neema Mwenyezi Mungu kuwa ni kukufuru badala ya kushukuru. Isitoshe, wa ahallu qaumahum, wakawaweka watu wao daral bawari, katika mji wa maangamizi, wakawaweka mahala pabaya. Mbele anasema jahannama yaslaunaha, jahannam wataingia, jahannam wataingia. Yaslaunaha, kule kasema sayasla naran dhata lahabin, atauingia moto kwenye mripuko. Yaslaunaha, wataingia hiyo jahannam. Ile jahannam ni maf'ulun bihi muqaddam, yaslaunaha fi'lun wa fa'ilun maf'ulun bihi ishtighali, inaitwa katika mambo ya nahwu, na inajuzu kwa nahwu kusema jahannamu yaslaunaha bi dhammi al-mim, ipo qiraa hicho, lakini sio mashuhuri. Mashuhuri ni jahannama yaslaunaha. Kule kasema annara wa'adaha Allahu, na inajuzu kusema annaru wa'adaha Allahu katika qiraa, lakini mashuhuri ni annara, na hapa jahannama. Jahannama yaslaunaha, jahannam wataingia. Na kafanya takdimu Mwenyezi Mungu, hakusema sayaslauna jahannama kama kule kusema sayasla naran, kasema jahannama yaslaunaha, jahannam wataingia, kaitanguliza ile jahannam. Kutanguliza kunaleta maana zake maalum wakati mwingine, likiwa ama lilmasarra au lilmadhara. Inawezekana kwa ajili ya kufurahisha au kwa ajili ya kuudhi, kwa kufurahisha au kwa ajili ya nini? Ya kuudhi. Sasa kwa mfano mtu anaweza kuja sema vipi, saa 8 mchana umeingia, kuna nini? Kwa sababu pilau inakusubiri. Sasa hapa unamfurahisha, umeitanguliza, badala ya kumwambia inakusubiri pilau, unaambia pilau inakusubiri. Mwingine ndo kachelewa kuja skuli, anafika hapa vipi? Ah, mikwaju ndio inayokungojea huko. Kwa hivyo umelitanguliza la kuudhi, sio la kufurahisha.
Kwa hivyo unaweza ukatanguliza la kufurahisha au unaweza kutanguliza la kuudhi. Hapa limetangulizwa la kuudhi, jahannama yaslaunaha, jahannam wataingia. Kwa hivyo hiyo ni namna fulani ya lugha, unaweza ukatanguliza jambo la kukera au jambo la kufurahisha, itategemea maudhui jinsi ilivyo. Kwa mfano uliza, unaona watu wengi wamejaa msikitini, si wakati wa sala, kuna nini huko? Alua huko zimeanguka sinia, si mchezo, makombe huko, nenda kawahi. Unaitanguliza ile nini? Alua. Hebu kuta mahala pengine watu mtaani wamezongea nini? Kipigo cha paka mwizi kachezea jamaa mmoja, sijaribu kumchomoa mtu na kumbe askari. Kipigo cha paka mwizi. Unaona, unatanguliza lile neno la kukera. Kwa hivyo hiyo ni mitindo, ukisoma katika fani ya balagha utaifahamu. Jahannama yaslaunaha, jahannam wataingia. Kwa hivyo hii ni mafaulu bihi muqaddam wal ha'u dhamiru al-ishtighal. Jahannama yaslaunaha wa bi'sal qarar, na ni mabaya matuamo. Bi'sa, mabaya sana. Alqarar matuamo, yani kituo, kituo kibaya sana cha kwenda kukaa mtu. Bi'sal qarar. Pepo itakuwa neema alqarar, lakini moto utakuwa bi'sa alqarar, mabaya matuamo. Qarar ni matuamo. Tukisema maji yametuama, maana hayaondoki, yameshakaa hapo. Za matuamo maana makaazi. Bi'sa alqarar, makaazi mabaya hayo ya kwenda kukaa mtu wapi huko motoni. Kwanza kutakuwa na khalidina pia ya kudumu kama utakavyoona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema jahannam yaslaunaha wa bi'sal qarar, jahannam wataingia na mabaya matuamo, yani kikao kibaya watakachokwenda kukaa. Mwenyezi Mungu atuepushe na watu namna hiyo walioibadilisha neema yake kuwa ni kufuru na wakawaweka watu wao katika mahala pa maangamizi, wakawatia tabu watu wao, na wao neema wanazo, wakawapa shida watu wao badala ya kuwasaidia, wakajipendelea wao binafsi kwa neema yoyote ile waliopewa. Kuna wengine husoma elimu halafu akarudi kijijini kwao hasomeshi mtu yoyote, akasema nataka wewe wajinga siku zote wao wanakuja kuniheshimu mimi tu, wakijua watanidharau hawa. Wako mashehe zamani walikuwa hatoi elimu, elimu nyingine bora nife nazo, sikupeni nyinyi. Wakati mwingine wanakuwa na ukweli, ikiwa ni elimu yenyewe, elimu pengine za uganga za nini ambazo wanajua watu watazitumia vibaya, bora wafe nazo, potelea mbali. Lakini wakati mwingine elimu hasa za kufundishia, anaona akimsomesha mtu atakuja kutamba, alafu yeye atasahaulika. Kwa hivyo anafanya choyo, hatoi. Wako wazee hawagawi mali zao, wanakufa, hawasaidii watoto wao, sema watafute zao au wasubiri nife waje wagawane. Sasa hizo ndo wahalu qaumahum daral basi neema za Mwenyezi Mungu badala ya kuzishukuru na kuzitumia, wanaweka watu wao mahala pabaya. Ana elimu mpaka anakufa nayo hafundishi, watu wanakuwa wajinga. Mnaambua kijiji kile bwana kilitoa mwanachuoni mkubwa sana, lakini hakuna aliyemrithi pale, mpaka mnaulizana, walikataa kusoma au walikataa kuwasomesha. Na wengine ndugu yao tajiri sana, lakini yule jamaa ndo anakokota marikwama pale. Je, wamekataa kusaidiwa au kakataa kuwasaidia? Wahalu qaumahum daral bawar. Na elimu ndio hivyo, mali na vitu vingine. Jahannam yaslawnaha wa bi'sal qarar. Waja'alu lillahi andadan, na wamemfanyia Mwenyezi Mungu wapinzani. Andadi ni wapinzani, jamu ya niddun. Niddun mmoja, andad wanakuwa wengi, wapinzani. Mwenyezi Mungu amemwekea wapinzani makafiri. Walifika mahala wakawa wanaabudu masanamu wanayatengeneza, alafu wanasema huyu sanamu huyu tunamwabudu, ikiwa Mungu katukorofisha kidogo tutamtumia huyu. Yani kwa mfano riziki imekuwa ngumu, wasema bwana Mungu katufanyia ugumu riziki, hebu pambana tupate. Kwa hivyo huyu anakuwa mpinzani wa nani? Kama ilivyokuwa kule bungeni au kwenye baraza la wawakilishi, wapinzani kazi yao kushindana na serikali na mipango yake, basi na hao tena wamekaa wanashindana na Mungu na mipango yake. Yuko mmoja mganga alizidi, anapiga ramli, anasema kadari ya Mwenyezi Mungu imepanga wewe mwezi huu uumwe, lakini mimi naweza kupangua hapa. Alete mbuzi tu mweusi hapa, naipangua hii kadari ya Mungu.
Kwanza, uongo wa kwanza ni kusema kadari ya Mungu imeamua hivi. Nani kakwambia? Hizo kadari za Mungu unafunuliwa wewe ukasijua? Uongo wa pili ni kwamba wewe unakwenda unaipangua kadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu alipopanga. Sasa huyu unajifanya naye kabla anashindana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wajalu lillahi andada. Wamemfanyia Mwenyezi Mungu wapinzani. Mtu mmoja anasema nisiseme wapinzani, niseme vipinzani, viwe vidogo tu, kwa sababu Mungu hawezi kupingwa. Kwa hivyo wamemfanyia vipinzani, tuvidharau hasa, tuvite vipi? Vipinzani. Ushauri mzuri na uzingatia, lakini nikisomesha naanza na ile ile wapi wapinzani, halafu nakwambia vipi vipinzani tu vya kujaribu kupinga, kavi huwezi kupinga lolote. Makafiri walifika mahala wanamchallenge Mwenyezi Mungu kwa kutengeneza viabudiwa vingine ati vinapingana na Mungu mipango yake. Wajalu lillahi andada. Kuna nyingine kule inasema yuhibbunahum ka hubbillah, liyudillu an sabili, ili wapoteze njia yake, wapotoshe watu njia yake. Iwe njia ya Mwenyezi Mungu isifuatwe, ifuatwe njia wale wanaompinga Mwenyezi Mungu. Na ndio moja katika upinzani wa kijinga tu. Sasa mpinzani anapokuwa mjinga, yeye anapinga lile lako ili lisifatwe, lifatwe lile analotaka yeye, au watu wasilipate tu, waliache tu, japo wasipate lolote. Ni maanake kuna watu mahodari wa kupinga, lakini hawawezi kupendekeza kitu. Unaweza kukaa nao kwenye vikao, ukishatoa pendekezo, mwenyekiti, mimi napingana na pendekezo hilo, sikubaliana nalo kabisa, halifai, sababu zangu 1 2 3, na alafu anakaa kitako. Mwenyekiti anamuuliza, ehe, wewe unapendekeza nini? Ah, mimi sipendekezi, lakini hilo sitaki. Sawa, hulitaki hili, sasa tufanye lipi? Sasa mmekaa kwenye kikao cha shughuli, sasa tutakuwa na shughuli hapa nyumbani, sasa tujadiliane, tupike pilau au tupike biriani au tupike wali mweupe. Anasema mtasema biriani ghali, msipike. Pilau watu wengine wa sukari, wali mweupe hata wali mweupe msipike. Sasa tupike nini? Sijui, fikirini, lakini haivi msipike. Sasa huyu kaishapinga, lakini hajapendekeza. Upinzani mzuri ni ule kwamba unasema hili lisifanyike, lakini badala yake lifanyike hili. Au unawaeleza wazee wako, bwana, mimi nataka kwenda kuoa. Nataka kuoa nani? Kuna Fatuma, kuna Asha na Mariamu. Yule Fatuma nyumba fulani, Asha nyumba fulani, Mariamu nyumba fulani. Nasemaje? Anasimama ami yako, babako mkubwa anasema Fatuma kufai, Asha kufai, Mariamu kufai. Wote wafai, huyu ana kasoro hiyo, ana kasoro hiyo, kasoro hiyo. Wallahi. Haya, sasa nikaoe wapi? Nipe muda. Mwaka unakatika, ami ulisema nikaoe wapi? Bado unafikiria. Unafikiria wewe kichwa chako, lakini mimi mwili wangu haufikiri tena, unataka kufanya kazi, ule mcheleweshe tu. Sasa huyu ndio kapinga, lakini hajapendekeza kitu chochote na kutia wewe kwenye mashaka. Liyudhillu an sabilillah, ili waipoteze njia ya Mwenyezi Mungu. Qul, sema, tamatta'u, stareheni. Tamatta'u, stareheni. Na siku zote tamatta mara nyingi inatumika kwa muda mfupi. Kuna tamattu'i, kuna mutaa kwa mashia, vyote ni starehe za muda mfupi. Tamatta'u, stareheni kidogo tu. Kwenye aya nyingine nasema tamatta'u, qul tamatta'a bikufrika qalilan. Mara nyingi hii tamatta ikija hivi inakuwa peke yake ni starehe ndogo. Sema stareheni, fa inna masirakum, hakika mwendo wenu, ila nari, ni kwenda motoni. Hakika mwendo wenu ni kwenda motoni. Yani huo mwelekeo mnaokwenda ni mwelekeo wa kwenda wapi? Motoni. Kwa ile tamatta'u, manake tamatta'u fi dunya, fa inna masirakum fil akhirati ila nari. Stareheni hapa duniani, lakini mwendo wenu wa akhira ni kwenda wapi? Motoni, ambako ndio kwenye maisha ya kudumu. Kwa kama mnamfanyia Mwenyezi Mungu vipinzani, basi mfahamu kwamba mtakwenda wapi? Mtakwenda motoni, na mnaweza mkastarehe hapa duniani, lakini starehe yenu ya duniani itakuwa ndogo. Tamatta'u yani fi dunya fa inna masirakum fil akhirati ila nar. Stareheni hapa duniani, lakini mwendo wenu akhira utakuwa wapi? Motoni, ambako mtadumu milele. Haya maneno mazito sana, mazito sana. Ndio maana wenye kuitambua dunia haiwashughulishi, wanahangaika lakini haiwashughulishi. Yaani wakikosa kuvaa nguo nzuri, wakikosa kula chakula kizuri, wakikosa kukaa nyumba nzuri, haiwapi shida sana, wanaridhika mara moja.
Asema nitajaribu kesho, nitajaribu kesho kutwa. Haumii sana yeye, zaidi anaitizama akhira. Kama alivyosema yule mshairi ambaye Imamu Nawawi kamnukuu kwenye utangulizi wa Riyadhus Salihina, akasema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anao waja mahodari. Talaqu dunya, wameipa talaka dunia, wakhafu alfitana, wakaziogopa fitna, wakaipiga talaka tatu dunia. Sikurejei kabisa, nilipovunja sijengi. Nadharu fiha, walitizama ndani yake. Falamma alimu, walipojua, annaha laysat lilhayyi watana, kwamba hii dunia kwa mtu aliye hai si nchi ya kuishi, ataondoka tu. Jaaluha lujjatan, wakaifanya kilindi cha bahari, mkondo wa maji tu. Watakhadhu, wakafanya salihal amali, vitendo vyema, fiha, ndani yake, sufuna, ndio majahazi ya kuvuka kwende zao akhera, kwa sababu waliona hii dunia si kitu kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tamattau, stareheni kidogo tu, fa inna masirakum ila nar, mwendo wenu ni motoni. Waambie hivyo. Qul li ibadi alladhina amanu. Sasa yale maneno waambie makafiri, haya maneno waambie waumini wa kweli. Qul, sema, li ibadia, kuwaambia waja wangu, alladhina amanu, walioamini. Waambie vipi? Yuqimu salata, wadumu kuswali, wadumishe sala. Qul, sema, li ibadia, kwa waja wangu wema, alladhina amanu, ambao wameamini, yuqimu sala, wadumishe kufanyaje? Kuswali, wasiache kuswali. Sala ndio mawasiliano baina ya viumbe na aliyewaumba Mwenyezi Mungu. Lazima tuwasiliane naye kwa kuwa tunamtambua kuwa yupo, na kuwasiliana naye ni kumwabudu kwa njia ya sala, ndio jambo la kwanza baada ya shahada. Qul li ibadi alladhina amanu, sema kuambia waja wangu wale walioamini, yuqimu salata, wadumishe sala, wayunfiqu, na watoe, mimma razaqnahum, katika vile ambavyo tumewapa riziki. Ibada ya pili inayofuata baada ya sala ni kutoa, kumsaidia mnyonge aliye wa chini yako ambaye unaamini uwezo wake ni mdogo kuliko wako. Wala hatuzungumzii zaka. Watu wengi wanafikiri hapa inazungumziwa zaka. Yunfiqu kama kule wa mimma razaqnahum yunfiquna alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum, katika vile ambavyo tumewapa riziki tu wanatoa. Zaka ni kitu ambacho kinamhusu mtu mwenye uwezo mkubwa wa kiuchumi, tajiri, lakini sadaka inamhusu mtu yoyote, hata maskini anatoa sadaka katika kile ambacho anahisi tu kwake ni ziada, anaweza akampa mwenziwe kikamsaidia sadaka. Hata kama umekwenda shamba umekuja na kipakacha au kikapu au kimkoba cha ndimu, basi ukampa mwenzako ndimu 2, 3, 4, 5 za kutumia, na yunfikuna mimma razaqnahum yunfikuna. Na thawabu hizi sote tuna haki ya kuzipata. Usisubiri uwe tajiri mkubwa ndo utoe. Unaweza ukatoa hata kama ni maskini. Muhimu usijidhuru, usijitese wewe, lakini toa angalau kile kidogo ambacho unajua ukikitoa hichi hakikuharibii bajeti yako. Na Mwenyezi Mungu asema wa mimma, na kutokana na vile ambavyo, sio kwamba utoe chochote. Naona wayunfiqu mimma razaqnahum, na watoe katika vile ambavyo, mimma, ma manake chochote tu, sio lazima iwe kiwango kikubwa au kiwango maalum, wewe mwenyewe utakadiria. Tena sirran wa alaniyatan, katika hali ya siri na hali ya dhahiri. Utoaji ufanyike katika hali zote mbili, itategemea mazingira, hali ya siri na hali ya nini, ya dhahiri. Hali ya siri ndio nzuri sana ikiwa unamsaidia mtu binafsi, umempelekea mtu ndimu 5, tena usitangaze, au kaambia mwana wewe ndimu kutoka shamba, hebu chukua 5 pale, chukua 5 zile pale, mpelekee nani jirani yetu pale, watoto wajua, mpe ndimu 5. Tena majirani wajua, kuna ndimu 5 anapewa jirani. Kazi kama mkononi hivi mara moja inamdondoka, anakwenda nazo watoto na yeye zinapelekwa ndimu 5 pale. Sio. Kwanza ukimsaidia mtu binafsi au ukimtunuku mtu binafsi kitu, ikiwa siri, anaona raha zaidi kuliko ikiwa dhahiri, kwa sababu cha kupewa kinatia haya kwa muungwana. Mtu muungwana akipewa ana nini? Anaona haya.
Sasa akiwa kimekuja siri kimya kimya, hakimtia haya, kwa sababu watu hawaoni, anaona Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo ile sirran inakuja hapo kwamba ni muhimu sana, hasa unapomsaidia mtu binafsi, wala usimtangazie. Nimekuambieni kuna mtu mmoja tulikuwa naye kule mitaa ya kwetu huko, anakwenda Arabuni, anakaa huko, alafu anakuja kutembea hapa kama mwezi miezi miwili, likizo yake. Akija anakuja na kanzu zishavaliwa na watu ni, lakini zinafuliwa fuliwa, zinabua pasi, alafu anampa mtu kanzu, vaa. Basi akipita kavaa tu, anamwita mtu mwenye njoto, hebu mtizame yule mtu, ile kanzu aliovaa iko sawa sawa kwenye mwili wake au kuna sehemu haijakaa vizuri? Ambaye namba nimempatia sawa sawa, niloleta au nimekosea kidogo? Maanake anamwambia mtu huyu kwamba ile kanzu aliovaa nimempa. Basi bwana, na ikiwa hujaivaa kakaa siku moja mbili tatu ya mwaka mrefu, wewe bwana, nakupa kitu huvai, sijakuona nayo ya akhi. Unaona, au umeuza au shida zenu na nyie nikope nyingine ni, lakini kuona unavaa, unaona hivi. Sasa hii ni tatizo. Ukimsaidia mtu kitu hasa binafsi, acha mambo ya kujifaharisha, ifike mahala hata wewe ule msaidia usaha.